Naitwa Mwalimu Salome Kyombo, ni afisa elimu kata wa kata hii ya Mughanga, lakini vile vile ni mkurugenzi mwenza au mwanzilishi wa shirika linaloitwa Community Impact Organization. Hili shirika limeanzishwa kwa lengo la kuisaidia jamii katika nyanja za uchumi, nyanja za elimu na afya ya uzazi pamoja na mazingira. Sasa wakati tunaendelea na michakato mingi ya kusaidia watu, tukajifunza kwamba jamii yetu bado ina mahitaji mengi sana ambayo inahitaji ili kuweza kuendelea. Kwa hiyo tukaamua kutafuta wadau mbalimbali, tukiwemo sisi wenyewe kwanza, lakini na wadau mbalimbali ambao ni wa ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida, Watanzania wenzetu wakatushika mkono, tukaweza kununua hivi vifaa mnavyoviona vya watoto 46. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wadau ambao wamejitolea, wametoa michango yao, wametoa sadaka zao, wametoa muda wao, ikiwepo ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ambaye wawakilishi wake kama mnavyoona yuko afisa elimu ametupa ushirikiano wa kutosha, lakini yuko afisa ustawi wa jamii ametupa ushirikiano wa kutosha sana, na ambao umepelekea sisi kuweza kukutana na wazazi hawa pamoja na hawa watoto. Lakini vile vile of course tumetumia vigezo kwa kuangalia watoto yatima. Kuna watoto ni yatima alafu wanaishi na bibi, kwa kweli hawana uwezo kabisa. Na kuna familia ambazo zina wazazi wote lakini wazazi hawana uwezo. Tuna familia ambazo ni walemavu na katika ulemavu wao hawana uwezo wa kutafuta zile uniform za watoto. Lakini vile vile tuna watoto wale ambao tayari wana hiyo hali ya ulemavu na wenyewe tumewasaidia. Kuna hamjawaona tu hapa, lakini wale watoto wanasoma Ikungi. Kwa hiyo tumepata hao watoto. Kwa hiyo hivyo vigezo ndio hivyo kwamba yatima anaweza kawa yatima wazazi wote wawili na hawana uwezo, lakini yatima wa mzazi mmoja naye hana uwezo. Vile vile ana wazazi wote lakini wazazi wale hawana uwezo. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo ambavyo tuna. Wito wangu tu ni kwamba tumeweza kutoa hii kwa upande wa elimu. Niwaombe tu wazazi waone umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafuatilia maendeleo ya watoto wao shuleni. Sisi tumetoa kwa sehemu, lakini bado kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika. Kuna chakula cha wanafunzi shuleni, kuna viatu, mabegi na kadhalika. Ni vitu vingi vinavyohitaji huyu mtoto aweze kukaa shuleni. Kwa hiyo sisi kama CIO tumetoa kwa sehemu, tunategemea na wenyewe sasa watatoa kwa sehemu nyingine na kuendelea kufuatilia maendeleo ya watoto wao shuleni. Tunaamini kabisa elimu ni chombo pekee ambacho kinaweza kumkomboa mtoto, na ndio maana hata serikali yetu ya Tanzania sasa hivi elimu inatoa elimu bila ada, kwa maana watoto hawana ada nyingine za kulipa. Kwa hiyo nawasihi sana wazazi waendelee kufuatilia maendeleo ya watoto wao shuleni.
Msingi Manispaa, afisa elimu amenituma kwenu. Kwanza nawashukuru sana hawa NGOs hawa CIO hawa wamefanya jambo jema kabisa kuwapatia watoto wetu uniform na masweta, madaftari na kalamu ili waweze kusoma. Lakini pamoja na hivyo tunaomba wa NGOs wengine wajitokeze kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, mengi mno. Kuna vyakula kama unavyosikia, kuna viatu na mahitaji mengine. Kwa hiyo tunaomba na wengine wazidi kujitokeza waweze kuwasaidia watoto. Lakini wazazi tumesaidiwa mambo haya. Jambo kubwa ni kuwashukuru hao wenzetu na kuwatakia heri, wazidi kujitolea, wazidi kujitolea. Mungu ndiye atakayewalipa katika wanawafanya. Lakini wazazi na sisi tujitoe kwenye chakula cha watoto sasa. Sawa? Watoto wakisoma ubongo unafanya kazi vizuri, mambo yanaingia vizuri. Sawa jamani? Tuko pamoja wazazi? Tushukuru na tutaomba wengi wajitokeze waweze kutusaidia katika mambo haya ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora. Asante sana.
Kwanza ni mshukuru mkurugenzi wa shirika la CIO kwa hii event aliyoifanya. Kwa kweli amefanya kitu kizuri sana na amefuata taratibu zote za kuwatambua watoto waishio mazingira hatarishi, wakiwemo watoto ambao ni yatima.
Lakini kuna watoto wengine sio yatima, ila kwa kweli wametoka kwenye mazingira hatarishi sana. Wengine wazazi wao ni watu wenye ulemavu, wengine wazazi wao unakuta mmoja ana tatizo la afya ya akili. Yaani ni watoto kweli waliotoka kwenye familia za mazingira hatarishi. Lakini ni waase wazazi sasa, niendelee kuungana na wenzangu waliotangulia kusema, mdau ametoa kwa sehemu, lakini na sisi tunapaswa tuhakikishe kwamba kweli tunasimamia hiki tulichopewa kwa ajili ya maslahi mapana ya watoto wetu. Tufuatilie shule, tuhakikishe watoto wanaenda shule, tuhakikishe watoto wanafanya vizuri kwa kushirikiana na walimu. Naamini watoto watafanya vizuri, na kwa sababu watavaa uniform nzuri watapendeza. Mtoto akipendeza, naamini naye atakuwa na ari ya kwenda shule, atakuwa vizuri, atacheza na wenzie kwa amani, kuliko angekuwa amevaa labda kaptura imetoboka au sketi imetoboka. Lakini pale ambako anavaa nguo nzuri, anapendeza na wenzie, anacheza na wenzie, ni rahisi sana kuchangamana. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tuhakikishe wazazi tunasimamia hao watoto, ili hiki kinachotolewa kisije kikawa ni kama tumefukia, bali kikazae matunda, si ndio wazazi? Ehe, kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini niombe na wadau wengine wanaotusikia waige mfano basi wa hili shirika. Ni shirika changa lakini wamefanya kitu kikubwa. Jamani, tunakiona wenyewe. Si mnaona masweta yamejaa mezani, sketi zimejaa mezani, madaftari yapo, sio kitu hewa. Kuna watu wengine wanatafuta wadau, wanakula fedha lakini hawahudumii. Anaweza akaja tu akapiga piga picha, hamna kitu kinachoonekana. Lakini hapa tumeona kitu uhalisia kabisa. Kwa hiyo wadau wengine tuige, hata mtu mmoja mmoja, jamani tusaidie.
Mimi kwa niaba ya wazazi ninashukuru sana. Tunashukuru sana kwa shirika hili ambalo limetuletea mahitaji kuhusu elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo tutashirikiana nao bega kwa bega na tutahakikisha watoto wanapata elimu na tutafuatilia maendeleo yao ili tufike mwisho ambayo wamewaza hawa wadau wetu kuwasaidia. Kwa kweli hatutawaangusha, tutashirikiana nao vizuri na tunashukuru na Mungu awabariki.
Allen Simon. Kiukweli tunawashukuru kwa hizi zawadi kwa sababu tunajua kwenye hizi zawadi mmetupiga hatua na tunawaahidi tutasoma kwa bidii ili kufanikisha malengo yetu. Kiukweli tunamshukuru aliyetoa hili wazo. Tunashukuru kabineti yote ya huu msaada kwa kuwa mmeweza kutugawia hizi zawadi, na sisi tunaahidi tutasoma kwa bidii ili baadaye tupate kazi njema.
Uko darasa la ngapi na shule gani?
Nasoma shule ya msingi Nyerere, nasoma darasa la 6.